Kwa hiyo ugonjwa huu utasambaa, lakini baadaye utaisha. Lakini kama unajua kuna mambo mengine ya ajabu tu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hii kwenda wapi. Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu. Hajaanguka mle kwenye gari analiendesha vizuri. Unajua. Na ndiyo maana ndugu zangu mimi sikufunga mipaka. Niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi karibu 8. Ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao. Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea vyakula vya Tanzania. Mahindi, mchele. Sasa ukifungia nyama, kwa sababu sisi tunaongoza kuwa na ng'ombe wengi, maziwa, ukiwafungia wale wasipelekewe kule, kwanza umewadumaza uchumi wale waliokitengeneza hicho kitu, lakini umewanyima pia vyakula watu wanaokuzunguka katika nchi hii.